Goli la mama tunaona kwamba watu wanafanya vizuri.
Nimekuja na kismart. Wakati natoka Dodoma, na nitamtaja. Wakati natoka Dodoma, mshabiki wa Simba, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Celestine Kakere, akasema, MSIGWA bwana, wewe umekuja mara ya mwisho tumefungwa, usiende. Ukienda tutafunga. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nakwenda na leo Simba wanashinda. Na nikasema huyu nimemwambia kimya kimya, ngoja niseme waziwazi. Nilipokuwa natoka nyumbani nikasema leo Simba hizi tatu, wakiwa wajanja wajanja hizi. Sasa jamaa, si mnawajua wanapenda kuanguka anguka na nini na nini. Wameleta ujanja ujanja, lakini wamechezea mbili. Sasa Simba hii ambayo leo imempiga Wydad hapa mbili, huyo anayekuja huyo simtaji. Ama zake ama zetu. Kama ni kapu lije kapu kubwa. Na mimi siku hiyo nitakuja na mzigo mkubwa na uwanjani nitakuja na lori. Kwa sababu na wasiwasi gari yangu inaweza isiwe na uwezo sana wa kubeba mzigo mzito. Nafikiri mmenielewa.
Tumekuelewa mzigo kutoka kwa mama. Mheshimiwa, labda kesho Yanga inacheza hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa na Medeama, na tulienda kule Ghana wakatoa sare ya 1-1. Hapa kwa Mkapa, unaona kilichotokea leo kwa Wydad kitatokea tena kesho kwa Medeama?
Kinaweza kutokea kabisa, kwa sababu kwanza mechi ambayo Yanga walicheza kule kwao, watu wote ambao mmeiangalia, wale wenye jicho la kimichezo, nilisema mara ya mwisho hapa baada ya matokeo ya Simba hapa na ya Yanga, watu wengi hawakunielewa, wakasema MSIGWA anapalilia kibarua. Lakini nilisema timu zetu kweli hazijapata matokeo ya kuvutia, lakini zimecheza vizuri kwa jicho la kimichezo. Hizi timu zinaweza kuamua matokeo kwenye michezo inayokuja. Sasa nasema hapa, kesho Yanga wanashinda. Kesho Yanga watashinda kama ambavyo leo Simba wameshinda, kwa sababu tuna timu nzuri na ile michezo iliyopita hatukupata matokeo mazuri kwa sababu ambazo zinaonekana ni za msingi. Sasa hapa kwa sababu sisi tutakuwa wengi, na ndio maana niliwahimiza mashabiki wa Simba wengi walikuwa wamekasirika, wengine wakawa wanajirekodi kwenye mitandao, hatuendi uwanjani. Nikamwambia njooni, na washukuru leo wamekuja, wamejaa. Nampongeza sana Ahmed Ally, amehamasisha, wamekuja. Tuendelee kuja uwanjani, hatuwezi kutoka watupu. Na kesho wa mashabiki wa Yanga waje wajae uwanjani, tushangilie timu zetu zikiwa hapa, ni kufa na kupona. Hizi ndio timu zetu. Hata hao tunaoona wanacheza vizuri ni kwa sababu kule kwao wanatiwa moyo. Sasa sisi lazima na sisi tuwatie moyo wachezaji wetu na timu zetu. Kwa hivyo kesho tuje tujae uwanjani tuishangilie Yanga. Naamini kesho Yanga itapata matokeo.
Inakupa matumaini kiasi gani baada ya ushindi huu wa leo kuona kwamba Simba wanaweza wakafuzu robo finali?
Simba wanaweza kufuzu. Kwanza mimi imani yangu kubwa kwanza ni kwenye kikosi. Yaani kikubwa mimi ninachokiona kizuri kwa Simba, Simba kuna timu nzuri ambayo inaweza kupambana na timu yoyote ndani ya bara la Afrika. Inaweza kupata matokeo mbele ya timu yoyote. Kwa sababu Afrika hapa si mnajua vinara wetu ni kina nani? Si ndio hao ambao tunao leo wamechezea mbili? Si ndio hao ambao tunatoka nao draw huko? Maana yake tuko sawa. Ndio maana yake.
Mnalingana.
Maana yake tunawamudu hao. Hatujabishana, tuko sawa. Lakini kwa sababu hawajatuzoea kule, sisi wanatuogopa zaidi.
Of course.
Kwa sababu sisi hawatujui.
Of course.
Wao wakija na lile pila lao la kuanguka anguka na kulialia uwanjani, sisi tunapiga vyuma tu.
Of course.
Na mimi nataka niwaambie kuna mtu atakuja kupigwa saba hapa. Hapa Benjamin hapa. Hata kuna mtu atakuja kupigwa saba hapa.
Hizo taarifa za katibu jamani.
Na huo ni ujumbe wa katibu mkuu.
Ni katibu mkuu jamani.
Kuna mtu atakuja kupigwa saba hapa uwanjani.
Mheshimiwa, kesho tuone Yanga akishinda goli ngapi?
Kesho Yanga kama leo. Kama leo. 3 au 2.
Shukrani.
Kama leo.